Karibuni sana. Kwa majina naitwa Salma Wadhi, nawakaribisha tena kwenye maelezo mafupi kuhusiana na huduma yetu ya SHIRKAH. SHIRKAH ni huduma inakurahisishia wewe na kukuwezesha kuwekeza kwenye njia iliyo halal. Moja ya maswali yanayoulizwa ni baada ya kutambua kwamba kampuni hizi ambazo nataka kununua hisa zake ni halal, inakuwaje kama kampuni hizo au hisa hizo hazitaendelea kuwa halal? Kwa sababu kawaida ilivyo ni kwamba wakati unapofanya tathmini ya yale makampuni, vile viashiria unavyovitumia wewe au tunaita screening criteria au vile vigezo vina tabia ya kubadilika. Kwa hiyo kampuni leo hii inaweza kawa ni halal, lakini baada ya muda fulani isiwe halal, na ndio maana tunakusaidia na kukushauri uinvest na sisi, kwa sababu tunafuatilia haya makampuni mara kwa mara. Kwa hiyo unafanyaje? Mfano, kampuni X leo hii ilikuwa ni halal, lakini baada ya muda fulani labda baadhi ya vile vigezo vimebadilika kwa sababu kampuni ziko dynamic. Moja kitu tunachokiangalia sisi ni lile pato ambalo kampuni inapata ambalo sio halal isizidi 5% ya pato zima la kampuni. Sasa inaweza ikabadilika ikaenda 6%, 7%, 8%. Unafanyaje? Sasa hii ni eneo ambalo rai ziko tofauti. Rai moja inasema immediately baada ya kugundua kwamba ile kampuni hisa zake sio halal tena, unatakiwa uziuze immediately. Lakini rai nyingine ni kwamba inasema unaweza ukazihold zile stocks kwa muda fulani, wanaita grace period. Na muda ambao umewekwa ni miezi 3, na rai nyingine inasema mpaka miezi 6. Kwa sisi kama SHIRKAH tunaangalia zaidi kwa muda wa miezi 3, na muda ule ukifika na ile kampuni mfano mwezi Januari ilikuwa ni halal, ikaenda mpaka mwezi Februari mwishoni ikashindwa kuwa halal, tutaiweka kwa muda wa miezi 3 kuiangalia kama itarudi kuwa halal au itaendelea kutoka katika utaratibu wa halal. Kama ikirudi, maanake utaendelea kuihold. Kama isiporudi na ikaendelea kutokuwa halal, kinachofanyika ni kwamba itafanyika mahesabu, utachukua bei ulionunulia ile stock kipindi iko halal, utatoa na bei ambayo ya sasa baada ya ile kampuni kutokuwa halal, na chochote ambacho kitakuwa ni tofauti, kwa maana ile capital gain utatakiwa kuitoa kama sadaka au charity, na kile ambacho kitabakia kile kilichokuwa ulichokipata kabla ya kampuni haijatoka kwenye uhalali itakuwa ni kipato ambacho utaendelea kukihold kama sehemu ya faida ya ule uwekezaji wako wewe ambao umefanya kwa kile kipindi. Kwa hiyo hivyo ndo namna mojawapo ya kukusaidia wewe kuweza kujua nini cha kufanya mara tu baada ya kampuni ile au share zile kutoka kwenye utaratibu wa kuwa halal.